Simameni wote basi. Sasa mnanitesa sasa.
Yaani hii inakuwa yani imeegeleza kama vile unachukua.
Yaani hivi unashikilia hivi hivi kama hivi. Bwana unakuwa kama mshamba.
Alafu sauti uipandishe.
Ndugu mtangazaji wa Mgondo TV, leo tumebahatika kukutana na mwalimu maarufu hapa mkoa wa Singida, hasa kwenye mambo ya ujasiriamali. Nikaona si mbaya leo tupate mawili matatu kutoka kwake. Kwa hiyo cha kwanza atajitambulisha yeye mwenyewe ni nani, ametokea wapi na anajishughulisha hasa na nini. Karibu bwana, ujitambulishe.
Asante, naitwa Saimon Filipo Sirilo, ni mwalimu wa ujasiriamali lakini pia ni mtendaji wa kata vijijini.
Sawa sawa kabisa. Je, bwana Saimon Sirilo, bila shaka hii karia yako ya ujasiriamali, tukiachia mbali swala lako la utumishi wa umma, hii kazi una uzoefu nayo kwa muda wa miaka mingapi labda?
Asante. Hii kazi ya ujasiriamali nilianza muda mrefu tangu niko chuoni mwaka 2013. Na wazo la ujasiriamali nilianza mara ya kwanza nilipoandika kitabu changu ambacho nilikipa jina la Mjasiriamali wa Leo Tajiri wa Kesho. Baada ya kuandika mambo mengi kwenye hicho kitabu, niliona kwamba mimi mwenyewe niwe mfano sasa. Huwezi ukawaambia watu wawe wajasiriamali, lakini ulioyaandika kwenye kitabu yatendee kazi. Kwa hiyo kupitia kile kitabu nilichokiandika mwaka 2013 wakati bado niko chuo, nilianza kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo nikaendelea na shughuli zangu hizo za ujasiriamali, lakini pia na uandishi wa vitabu. Kwa hiyo muda mrefu sana nimeanza hii kazi ya kufundisha watu katika maeneo mbalimbali.
Labda tofauti na yaani, ina maana ujasiriamali ni professional yako au umejifunzia tu labda kutokana na majukumu ambayo unayafanya?
Asante. Elimu ya ujasiriamali na mimi niliipata. Mwalimu wangu wa mambo haya ambaye nayafundisha ni Mheshimiwa Kenan Kihongosi. Kipindi hicho alinifundisha nikiwa niko Iringa, na yeye kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nimefundishwa kama ambavyo nawafundisha watu, lakini pia nina cheti kabisa cha ujasiriamali kama mwanafunzi ambaye nilipata hiyo elimu, na baada ya hapo kupitia yale mafunzo nikaanza kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo na mimi nimejifunza ama nimefundisha darasani, kwa hiyo nina ujuzi huo na taaluma hiyo nje ya taaluma yangu nilionayo ya ualimu kabisa, my professional. Kwa hiyo ualimu naupenda, japo sasa hivi nipo kwenye utendaji, lakini kwa kuwa nimesomea ualimu na nina taaluma ya ualimu na taaluma ya ualimu wa ujasiriamali, naendelea kutekeleza majukumu yangu ya ualimu kupitia ujasiriamali kwa kuwafundisha watu.
Okay, labda kwa sababu umesema wewe ni mtumishi wa umma vile vile ni mwalimu wa ujasiriamali, unajigawa vipi katika haya majukumu mawili?
Asante. Na najigawa kwa sababu unapokuwa mtendaji kimsingi wewe ni kama field officer. Mtendaji kimsingi unatakiwa uwatumikie wananchi wako, si tu kusubiri waje ofisini. Kwa mara nyingi lazima wafuate mahali walipo kwenye vijiji vyao, mahali walipokusanyika, kuwapa elimu mbalimbali, kuwakomboa, lakini pia kutatua migogoro mbalimbali na changamoto mbalimbali walizonazo. Kwa hiyo mimi natumia muda mwingine wa kuwahudumia watu nikiwa ofisini, lakini kuna muda mwingine nje ya muda wa kazi naenda moja kwa moja kuwafundisha watu mambo ya ujasiriamali, lakini natumia na siku za weekend kuwasaidia watu. Kwa mfano jana tu nilikuwa na darasa kata ya Sanjarana, ambaye darasa letu lilikuwa ni la mchana baada ya muda wa kazi. Kwa hiyo najigawa kwa mfumo huo, muda wa kazi nakuwa ofisini na muda baada ya kazi naingia kuwasaidia watu kwenye mambo mengine ya ujasiriamali.
Okay, pamoja na hilo, je, yapi mafanikio ambayo umeyapata kwa wanafunzi wako mpaka leo ambayo unaweza ukajivunia kwamba kupitia semina ambazo nazitoa za ujasiriamali nimeweza kufanikiwa moja mbili tatu? Naomba labda mambo kama mawili manne matano, au kama kuna watu ambao umewafundisha ujasiriamali leo hii wako labda wamejikwamua kutoka level waliokuwa kwenda level nyingine.
Asante sana. Mafanikio yapo makubwa na yanaonekana kwa vitendo, kwa sababu wanafunzi wangu ambao nawafundisha tayari yale yote ambayo nawafundisha wameshaanza kuyafanya kwa vitendo. Na tumekuwa na maonesho mara kadhaa pale Itigi, wanaleta bidhaa zao kama vile utengenezaji wa sabuni za maji, batiki, ufugaji. Kwa hiyo mafanikio yameonekana kwa sababu Yale yote ambayo nimeyafundisha tayari wanayafanya kwa vitendo, lakini pia na wenyewe wamekuwa ni mabalozi wazuri, wanawafundisha na watu wengine. Kwa hiyo
Okay, matarajio yako ni nini?
matarajio yangu ni kuhakikisha kwamba ama kuona jamii yangu inabadilika.
Je, una mpango wa kuwa na ofisi maalum ya ujasiriamali labda Singida, yaani makao makuu labda ya ujasiriamali? Sasa mtu akitaka kukupata, manake anajua anaenda kwenye ofisi fulani ili nipate huduma. Maana inaonekana unatembea sehemu mbalimbali, kwa nini usiwe na ofisi yako ya moja kwa moja?
Kwa sasa hivi nilikuwa bado nina mobile office ambayo kimsingi nakuwa na move, lakini kwa muda mfupi ujao nategemea kuwa na NGO ama taasisi ambayo sio ya kiserikali ambayo itakuwa inahusika na mambo mbalimbali ikiwemo kutoa elimu ya ujasiriamali, uongozi na nini. Kwa hiyo muda mfupi ujao nategemea kuwa na ofisi rasmi, lakini pia kuwa na taasisi maalum inayohusika na hayo mambo. Lakini kwa sasa siwezi kuacha kufanya, hata kama bado sijawa na ofisi, lazima watu wasaidiwe na lazima watu wahudumiwe. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato huku tunaendelea kuwasaidia watu. Kwa hiyo wazo lipo na nitalifanyia kazi muda si mrefu.
Okay, nashukuru sana. Je, ni zipi changamoto ambazo unakutana nazo labda ambazo za kudumu na ambazo sio za kudumu, labda ambazo unakutana nazo unapokuwa unafanya kazi ya kutoa elimu ya ujasiriamali?
Asante. Changamoto zipo, na kama ambavyo unawajua Watanzania wengi mara nyingi huwa hawaamini mpaka waone, na wengine ukiwaambia mafunzo ni bure, na bahati nzuri mimi natoa mafunzo yangu bure. Mtu ukimwambia mafunzo ni ya bure, anaanza kupata wasiwasi, labda kwa nini tunapewa mafunzo bure, ya labda hayana ubora kama ambavyo tunahitaji, lakini kumbe sivyo. Hata Mtanzania ukimwambia bwana, kuna gari hii hapa nataka nikupe bure, atakuuliza hilo gari ni au ni bovu, akiamini kwamba kitu cha bure anachokipewa labda hakina ubora. Lakini kwa kuwa nafundisha na watu wanaona na wanaona kwa vitendo, wengi wameshaamini. Mwanzoni walikuwa wanaona kama sivyo ilivyo, kama ambavyo walikuwa wanafikiria, lakini kwa sasa wameshaamini. Lakini jambo lingine la pili, wakati naanza kutoa mafunzo haya, wengi wanalalamika, wanakuambia kwamba ndio unatupa mafunzo, lakini sisi hatuna mitaji. Ila jambo moja ambalo huwa nawaambia na wanakuwasisitiza ni kwamba katika maisha haya ya ujasiriamali, mtaji sio fedha peke yake. Mtaji upo wa aina nyingi, ikiwemo maarifa. Maarifa ni mtaji namba moja, kwa sababu ukishapata maarifa ndio unapata uwezo kwenda kuzitafuta fedha ambayo ni mtaji mwingine. Unaweza ukawa na rasilimali, nao ni mtaji. Unaweza ukawa na nguvu, nao ni mtaji. Unaweza ukawa na ardhi, nao ni mtaji. Kwa hiyo mimi nimeamua kujikita kwenye maarifa, kwenye mtaji namba moja ambaye ni maarifa. Niwasaidie watu kuonyesha njia na kuwaelekeza ili wapate mtaji wa maarifa na kupata nafasi ya kwenda kutafuta mitaji mingine. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanaona hiyo ni changamoto kwao, kupitia hayo ambayo nawaelimisha, wameshajua kumbe tunapata maarifa ambayo ni mtaji na inawasaidia kwenda kupata mitaji mingine. Lakini changamoto nyingine ambayo tunaipata ni vitu vya kawaida, kwa sababu najitolea bure kufundisha kwa nadharia, lakini pia najitolea bure kufundisha kwa vitendo. Hivyo vyote navinunua mimi kwa gharama zangu, na yenyewe nako tunaweza kusema ni changamoto, kwa sababu material yana gharama kubwa na yanahitaji fedha za kutosha ili kuweza kuwafundisha watu wengi.
Okay, na umesema wewe ni moving office, si ndio? Eh? Je, na kama mtu anataka huduma yako labda private au taasisi fulani, wanakupataje labda?
Napatikana, labda niweze kusema kwa sababu njia rahisi zaidi ya kunipata ni kupitia mawasiliano ya simu. Namba yangu ni 0744 44 50 60. Nafika maeneo yote ndani ya halmashauri yetu ya Itigi na viunga vyake, kwa maana ya kwamba kata zote na vijiji vyote, wilaya zote za mkoa wa Singida na nje ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo mimi nafika maeneo yote kwa sababu tumeamua kuwasaidia Watanzania, na tunaweza tukasema kwamba hata maandiko yanasema kwamba ukipewa vingi, vingi vitahitajika. Kwa hiyo kama nimepewa vingi ama nimebahatika kupata haya maarifa, napaswa kuwasaidia watu wengine. Mimi mwenyewe ni mfano tosha kwamba familia yangu ninayotoka ni ya kimaskini. Huenda mambo haya nisingeweza kuyapata kama watu wangekuwa na mioyo migumu ya kunisaidia. Kwa hiyo kwa umaskini wangu niliopitia katika familia yangu inanipa picha ya kusaidia jamii nyingine ya Watanzania ili na wao waweze kupata ukombozi wa kifikra na ukombozi wa kiuchumi, ili siku moja sasa tuweze kujenga taifa letu kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi anatengeneza miundombinu nyingi, anajenga barabara, anajenga VETA na nini.
Anapojenga hizi barabara, watu watakuwa wazitumie kupata vipato, kutumie barabara kwenda kufanya biashara mahali, kutumia barabara kwenda kusafiri, kwenda kuuza na kununua. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Mheshimiwa Rais kupitia haya yote ambayo anayafanya, ili siku moja tuweze kuwa na Tanzania ya viwanda.
Asante sana, nashukuru.